Njema kwa nguvu za Mwenyezi Mungu ametuamsha, ametupatia uhai wake na uzima wake. Hivyo basi ni jukumu letu sisi kama wanadamu kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumrudishia shukrani kwa kumwambia tu asante. Kabla tujaendelea zaidi, acha tukamshukuru Mwenyezi Mungu, alafu niko na mawili matatu ya kufunzana tukaweze kuelewa Mwenyezi Mungu wetu, ili tukaweze kujipendekeza kwake, tukaweze kupata mafanikio katika maisha yetu. Maisha ya mwanadamu bila Mungu hayawezekani, na wengi tumetoka hapo, wengi tunaishi katika akili zetu na tumemwacha Mungu, ndiposa mambo mengi hayaendi sawa upande wetu. Tunang'ang'ana, tunaona pengine ni serikali, tunaona pengine ni mambo ya gharama ya maisha imepanda, tunaona ni kama hii dunia imefika mahali inatushinda, lakini hii dunia haijaanza jana, hapana, imeanza kitambo sana. Kuna mahali tumemwacha Mungu, na tukishaacha Mungu anatuacha tunapambana na hali zetu. Wakati tunapambana na hali zetu ni ngumu, ni ngumu sana. Hivyo basi, kabla tuendelee sana, tumkaribishe Mwenyezi Mungu kwa maombi, alafu tutaendelea na tuamini. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema ni asante asubuhi ya leo kwa wema na fadhili zako Baba, umetulinda usiku wote Jehova. Natumai Baba kila mmoja wetu Baba ni mzima popote alipo Jehova, umemwamsha akiwa buheri wa afya na buheri wa heri Jehova, nasi tunasema ni asante Baba. Tunataka kufunzana neno lako asubuhi ya leo. Naomba Baba neno lako Baba likafikie watu wako, likaangukie masikio ya kiroho Jehova, wakaweze kulielewa Baba. Baba, tunakuhitaji katika maisha yetu Jehova. Hakika tunajua ya kwamba bila wewe sisi hatuwezi lolote, ndiposa Baba tunajipendekeza kwako na sio kwa mtu mwingine yoyote, ili tukaweze kupata favor zako Jehova. Sisi tunakuhitaji wewe, kwako sio lazima sisi, lakini sisi kwako lazima tujilete kwako Mungu. Baba, tusaidie asubuhi ya leo, naomba anze nasi katika thimu nataka kuifundisha Baba, anza nami Baba, nisaidie nikaweze kuiongea sawa na mapenzi yako, na mwisho wa ibada hii Baba, sifa na utukufu ni kwako, ni katika jina safi la Bwana Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini, amen. Na basi asubuhi ya leo nataka tufundishane swala ama maswala kadhaa. Tuko katika hali ngumu, sitakataa hivyo, lakini hii hali ngumu si kwa wote. Kuna baadhi ya watu maisha yao wakati huu yako sawa, na kuna wengine wanalalamika, wanashinda, hii maneno mahali imefika, hii serikali yetu venye inatupeleka, hapana, tunaumia zaidi. Huyu mtu ikiwezekana atoke aende, tubaki tu venye tuko ama venye kulikuwa hapo kabla hayajafikia huko. Hivyo basi kuko na makundi mawili ya watu. Kuna watu ambao wanasema kuko sawa na kuna wale watu wanasema hapana, hakuko sawa. Tofauti ya hawa watu ni nini? Kivyangu mimi katika research yangu ni mtazamo. Watu wako na mtazamo tofauti. Mtazamo wako ama attitude zako itakupatia nguvu tofauti wakati unatoka kutafuta, wakati unafanya hili na pale, kuko na ile kitu ambacho iko katika akili yako ndani ndio itakupatia mtazamo ama picha tofauti ya yale ambao unayaona. Hivyo basi wale ambao wako upande ule mwingine, nimesema ni upande mbili, kuna hao ambao wanasema kuko sawa, kuna wale ambao wanasema hakuko sawa. Hawa watu wote wawili tofauti zao ni mitazamo, tofauti zao ni fikra zao. Hivyo basi kujileta katika neno la Mungu ni nini? Nataka tukumbushane neno la Mungu kwanza. Samueli wa kwanza 1:8. Neno la Mungu likasema, Samueli wa kwanza kuanzia 8 na kuendelea. Nitasoma kwa lugha ya Kimombo. As Samuel grew old, he appointed his son to be judges over Israel, Joel and Abijah, his oldest son, held court in Beersheba, but they were not like their father, for they were greedy for money. They accepted bribes and perverted justice. Huyu Samueli alikuwa ni mfalme Sauli wakati huo. Alikuwa ni priest, kuhani. Kazi ya ukuhani alikuwa akiifanya mzuri sana alipokuwa yeye mwenyewe, lakini makosa aliyokuwa akiyafanya ni kutofunza watoto wake. Hawa watoto wake hawakuwa wanafunzwa neno la Mungu, hawakuwa wanajua kuongoza watu kimungu. Hivyo basi walikuwa wakiishi hekaluni ama kwa priesthood, walikuwa wakikaa kanisani mahali kwa hekalu. Kwa wakati huu tunaita hekalu ni kanisa.
Kwa ile kanisa watu walikuwa wakikuja kuleta matoleo yao, sadaka. Saa wakati huo si haikuwa pesa hivyo, walikuwa wanaleta mavuno, pengine mahindi, pengine nyama, ngano wakati huo. Sasa tunaambiwa hawa watoto wa Sauli, watoto wa priest wakati huo, sio Sauli, priest at that time. As Samuel grew old, he appointed his son to be judges over Israel. Yeah, alikuwa Samuel wa priest wakati huo. Sasa hawa watoto walikuwa wakifanya mambo ambayo hayakuwa yakimpendeza Mungu. Kwa mfano, kuna watu walikuwa wanakuja, tuseme wasichana wanatuma pengine kuja kuleta madhabahu, kuleta zawadi, kuleta mapato, kuleta vipaji vyao kanisani. Hawa watoto wa Sauli wangefuata hawa wasichana na kuwatongoza na kulala nao. Unaona? Na ni watoto wa priest ambao walikuwa wanapaswa watetee neno la Mwenyezi Mungu, lakini wao walikuwa wakifanya kinyume. Wakati watu wangeleta mapato yao kanisani, pengine nyama zinafaa zichomwe, wao wangeendea zile nyama, badala zichomwe patiane sadaka kwa Mwenyezi Mungu, wangejichukulia tena vipande vikubwa vikubwa. Sasa hawa watu hawakuwa na kimungu ndani yao. Lakini huyu priest alipokuwa amekuwa mzee, juu wakati huo ilikuwa ni ile mambo ya kiufalme, like kama mimi ni priest, nikishaondokea mtoto wangu anakujia, anachukua priesthood. Ni kama ufalme ilikuwa inapatiana. Daudi akipatiana mtoto wake Solomon, lakini akakuja akapatiana Absalom, badala ya Absalom akapatiana Solomon, ni mtoto wake, ilikuwa ni kwa kizazi. Sasa huu priesthood pia na ulikuwa kwa kizazi. Hivyo basi wakati huo watoto walikuwa hawafanyi kimungu, na wana wa Israeli walianza kuteseka. Walipoteseka, wana wa Israeli wakataka mfalme. Sasa tukiendelea na hiyo historia huko mbele, wana wa Israeli wenyewe walitaka mfalme kwa kuwa hawakuwa wanaongozwa kiusawa venye walikuwa wanataka. Wakamwendea Samueli wakati huo, wakamwambia, sisi tunataka utupatie mfalme. Mfalme, neno hilo yapo utapata hapo wa Samueli wa kwanza mlango wa 9. Wana wa Israeli wenyewe wanataka kutawaliwa, lakini Mwenyezi Mungu wakati huo hakuwa anataka mwanadamu ama hakuwa anataka sisi wanadamu tutawaliwe na wafalme. Alitaka atutawale, tutawaliwe kispirit, sio kimwanadamu hali tunaona, kwa kuwa alijua moyo wa mwanadamu wakati mashida zinakuja kumpata na kuna mwanadamu wa kumuona, angepeleka mawazo yake, angepeleka fikra zake kwa mwanadamu huyo. Na hiyo part, hiyo ndio kitu ambayo sasa inatendeka kwa wengi. Ni Yeremia 5, I think ni Yeremia 5:17 inasema, amelaniwa mtu yule anayemtumainia mwanadamu, aliyemfanya mwanadamu kuwa kinga yake. Ni Yeremia 17:5. This is what the Lord says. Cursed are those who put their trust in mere human, who rely on human strength and turn their hearts away from the Lord. Huu ni Yeremia 17:5. Hivyo ndio Biblia inasema. Hivyo basi haya maneno ya ufalme mwanzo Mungu hakutakana nayo. Lakini juu sasa wana wa Israeli walipoingia ile nchi ya ahadi, walitamani kuishi kama wale mataifa wengine, wakasahau kwamba wao ni wa ahadi na wakataka watawaliwe. Na Mungu mwenyewe hapo katika hiyo story anasema Mungu hakufurahishwa na hilo jambo, lakini Mungu aliwapea kitu walikuwa wametaka. Lakini huyu Samueli aliwaonya, kitu mnachokitaka hakiko katika mipango ya Mwenyezi Mungu. Lakini wao walipush, hapana, tupe mfalme, tukue kama mataifa mengine. Hali zikakuwa mbaya sawa na venye ziko wakati huu. Kwa nini? Hiyo kwenda kinyume na Mungu mara mingi ni kuasi. Kuweka matumaini yetu kwa mwanadamu mwingine, hiyo ni uasi. Maana yake sisi tumeumbwa na Mungu, sisi shida zetu zinatatuliwa na Mungu, lakini by the time tunatoka kwa kimungu tunaenda kwa mwanadamu, hapo tumedivert. Na Mwenyezi Mungu wetu ni Mungu ako na wivu, alituumba, ametupatia uhai, ametupatia uzima, haya yote ametupa. In return sisi tumuheshimu, sisi tumwabudu, sisi tuheshimu njia zake. Kuheshimu Mungu si tutamuona juu atakukemea. Najua unaheshimu bosi wako juu unajua anaweza kukufuta kazi. Unaheshimu serikali juu unajua inaweza kukushika ukafungwa. Unaheshimu polisi, pengine anaweza kukushika. Unaheshimu traffic juu anaweza shika gari yako ukapata hasara zingine mingi. Juu unaona ile direct impact.
Na huyo mtu. Lakini kwa Mungu juu ni spirit, haumuoni, tunamfanya mambo kinyume. Juu unaona hakuna kitu. Kabla ukutane na Mungu vitu mingi huamini, lakini wakati unakutana na Mungu sasa direct, ndio unajua hey, huyu Mungu yupo, spirit iko. Ndugu zangu, ni Mungu yuko na ni spirit, na hizo nguvu za Mungu ndizo zimetuweka hai. Sasa unanisikia hii sauti yangu kwa kuwa uko na nguvu za Mungu ndani yako. Hivyo basi Mungu lazima tumuheshimu. Yeye kutufanyia mambo makubwa katika dunia hii, lazima tumuheshimu. Kumheshimu ni kuishi katika njia zake. Tukiishi katika njia zake, Mungu mwenyewe atatupigania vita vyetu. Gharama za maisha, mvua na majanga, mateso ya magonjwa, umasikini, hizi zote Mungu anajua na anaweza kututoa. Lakini kama hauko kwa Mungu, uko peke yako, wewe uko kwa shetani, na shetani atakupeleka venye yeye anataka. Hiyo basi, asubuhi ya leo nilitaka huu ujumbe ukufikie. Hakuna ubaya popote. Ubaya ni wewe mwenyewe ujifikirie ndani yako, ndani ya nafsi yako. Uko vipi na Mungu wako? Mbona ukose? Mbona utafute pesa yote uikule? Mbona uteseke katika magonjwa? Mbona umaskini ukunyanyase hivyo? Mbona uhisi maisha ni mazito hivyo? Na kuna wengine wanafurahi, wanasema ati mapasta, oh, mnakula sadaka. Mimi sijaitisha sadaka yako, wala sitaki sadaka yako. Mimi nataka wewe mwenyewe ujiite mkutano na nafsi yako na Mungu wako. Mwenyewe anasema, I think ni Second Chronicle 7:14, ikiwa watu wangu walioitanishwa na jina langu wataziacha njia zao mbaya na kunigeukia mimi Mungu wao, nitasikia kilio chao na kuwaponyea nchi yao. Huyu ni Solomoni after amejenga hekalu. Mungu anasema ikiwa sisi saba, Second Chronicle 7 kuanzia 11 I think, ama hiyo 14 yenye nasema hiyo 14 of course. Then if my people who are called by my names will humble themselves and pray and seek for my face and turn from their wicked way, I will hear from heaven and forgive their sins and restore their land. Huyu ni Mungu anaambia mwanadamu, ikiwa watu wangu walioitanishwa kwa jina langu wataziacha njia zao mbaya na kunigeukia mimi Mungu wao, nitasikia kilio chao, kuwasamehe dhambi zao na kuwaponyea nchi yao. Ndugu zangu, tuambiane ukweli, 2027 sio nzuri, na tuanze mapema maombi, tuanze kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Mufanyaga market work, nafanyaga sales and marketing, nauzanga bidhaa zangu tu za Mombasa. Natembea huko nasikia venye watu wanaongea, ile uchungu, ile uzito yenye hao watu wako nayo. Hii uzito sio nzuri, hii ni wave mbaya, na shetani anaweza itumia very bad on us, ataitumia against us, na inaweza kutuumiza. Hivyo basi, kabla tufike huko, ndugu zangu ni Wakristo, hata Waislamu, mtu yoyote ambao unaomba, hii Kenya ni yetu sisi sote, kichomeka tutaumia sisi sote, lakini swala sio huko juu, swala ni sisi. Kwa nini Mungu akae mahali ni kama hatasikii maombi? Kuna uovu mwingi sana unatendeka katika jamii na hayamfurahishi Mungu. Angalieni ndoa venye zinavunjika, watoto venye wanateseka. Hii trend mpya ati single parenting, mama siku hizi independence imewaingia, hawataki wanaume, wanataka tu wajilee hivyo wapate starehe ya kujibamba. Hii maneno ni mbaya na Mungu ako kinyume. Angalia mambo ya umende, ushoga imekuwa mtindo. Bunge letu haliongei, linaongea vitu zenye mimi hata sizioni kama ziko na maana. Mungu ako wapi? Mungu ako na wivu na Mungu amekasirika. Hebu turudi kwa Mwenyezi Mungu, tuangalie njia zetu, tuache kulaumu watu wengine.
Sisi tumejisahau. Tuache kuangalia wale ni wabaya, na sisi njia zetu hatuziangalii. Tukiasi, tukiacha Mungu, Mungu atatuacha. Hivyo basi turudi na tuanze hii safari mapema, tukipambana katika utakatifu, na tukifanya utakatifu, Mungu si mwanadamu adanganye. Amesema mwenyewe kwa kitabu chake, tukimrudia na kuacha njia zetu mbaya, atasikia na atatuponyea nchi yetu. Ndugu zangu, nisikudanganye, Kenya imebarikiwa. Mimi nasimama kinyume sana, watu wote wanapenda kwenda nje. Oh, afadhali nitoke nje ya nchi, oh, niende huko huko, mashida ni mingi boss. Mungu alikuwa na sababu akikuzaa hapa Kenya. Suluhu ya shida zetu ni sisi wa Kenya, sisi kwa sisi, na sio kutoroka shida zetu. Bro, hata utoroke uende wapi, wewe damu yako ni ya Mkenya. Hata uende wapi huko, hata uonge kizungu kikae vipi, bado roots zako ni za Kenya. So kutoroka shida haimaanishi umetatua shida. Mwanzo mimi nataka unyonge. Tukae hapa, tutapambane na hali zetu na Mungu atatusikia. Kwa nini wazungu wanakuja Kenya kama huko kwao ni kuzuri sana? Watalii wanakuja kufanya nini? Kwa nini wazungu walikuja kutucolonize kama huko kwao ni kuzuri sana? Wako na wana wivu na nchi yetu. Tuko na weather mzuri, tuko na ardhi yenye rutuba, tuko na mito. I mean, ona Lake Victoria ndio source ya River Nile, ambapo River Nile Egypt inatumika kunyunyuzia mashamba, huko ni desert. Ardhi ni ardhi huko ni kule eneo kame. Wanatumia mto unaotoka kwetu Kenya kulisha nchi mzima, mpaka wakanakiliwa katika Biblia. Akina Yusufu walienda, amini, kizazi cha kina Yusufu kilienda Misri kwa chakula kutumia mto unaotoka Kenya, na sisi wenyewe kwetu Kenya tunakufa njaa. Hapa shida ni mafikra, shida si ati ukosefu, hapana. Tuko na Turkana, I think hiyo side za huko kuko na mafuta. Imagine zile nchi za mafuta tuko nayo hapa kwetu. Tuko na watu wenye afya, wenye nguvu na tumesoma. East Africa yote Kenya economy ndio iko best. Masomo ya Kenya tuko mbele, kutumia teknolojia sisi tuko mbele. Hizi zote ziko on our reach, tunaweza zitumia na tukazichukulia advantage na tukafaulu sana katika maisha yetu. Lakini sasa dhambi ambayo imeingia na kukaa imefanya akili zetu zimekuwa mbovu na potofu. Badala tuchukulie advantage hizi vitu, hakuna mtu anaongelea, ama wale wachache ambao wanachukulia advantage ni kutumia vibaya hizo vitu na wengine wengi kuumia. Lakini mimi sina shida. Mambo mingi ni Mungu mwenyewe anayaruhusu yafanyike jinsi yanavyofanyika kwa sababu ya njia zetu mbaya na kuasi Mwenyezi Mungu. Hebu turudi tuone kama Mungu atatuacha. Mwenyewe anasema Mungu si mwanadamu adanganye. Mungu si mwanadamu adanganye. Na Mungu hajipingi. Mungu anaheshimu neno lake, hakuheshimu wewe. Mungu hakuogopi. Hakuogopi. Ukiasi atakukujia. Na Mungu akikujia, baba, utaumia. So afadhali, the earlier the better. Tumeshaona ishara mbaya. Turudi. Tuombe. Mwanadamu wewe umegawanyika mara tatu. Umegawanyika the body ambayo ni mwili, hii nafsi ambayo tunaiona. Uko na the soul ambayo ndio inafanya uko hai wakati huu. Ukitoka kama Mungu akichukua hiyo soul, wewe unakufa, by jioni utakuwa ushaoza. Then uko na the spirit part. Nguvu zako wewe Mungu mwanadamu unazipata from the spirit na sio kwa hiyo soul ama akili. Soul ndio ina empower the